Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanikiwa kuwaua watu watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi katika mtaa wa Nyakabungo kata Isamilo jijini hapa Februari 6 mwaka 2019. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mwanza amesema zoezi hilo limefanikiwa baada ya ushirikiano wa jeshi na wananchi ambao waliarifu kuhusiana na uwepo wa kundi maalum ambalo limekuwa likijihusisha na visa vinavyoashiria ugaidi.
Kwa Mwanza. Na majambazi niwatumie salamu kwamba Mwanza sio kichaka cha kuja kujificha ama kufanya uhalifu. Tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo kama hivi. Tutavikomesha, na wananchi tuendelee kuwa na ile ya kuwasiliana kati ya jirani na jirani. Unapoona tukio kwa jirani yako, ndio maana nimetoa rai kwamba kila mwananchi sasa awe na filimbi. Ukiona shida yoyote imetokea kwa jirani, hebu piga filimbi ili jirani zako wote waweze kuamka.
Mmoja kati ya wakazi wa eneo hilo amesimulia namna hali ilivyokuwa.
Wajambazi wakawa wameshaingia eneo la Nyakabungo. Sasa kwa ajili wananchi walikuwa wameshajiandaa mapema kwa ajili ya kuzingira hawa nani. Tunashukuru sana maaskari kuwahi kuja kutokea hili tukio.
Kufuatia operesheni hiyo iliyoendeshwa alfajiri ya Februari 6, wananchi wa kata hiyo wamelipongeza jeshi la polisi kwa jitihada zake kabambe za kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama na mali yao muda wote.
Napenda kutoa pongezi kwa jeshi la polisi kwa kutusaidia na tutawaunga mkono bega kwa bega ili kutokomeza swala kama haya.
Nashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa msaada waliotusaidia kutokomeza haya mavibaka yashindwe na yaregee. Kwa wananchi tujitahidi, tatizo likitokea tujumuike kwa pamoja kwa haraka sana.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakabungo amesema katika siku za hivi karibuni kumeripotiwa visa mbalimbali vya kiuhalifu na kusisitiza kwamba serikali kamwe halitalifumbia macho swala la utovu wa usalama.
Kweli tunalaani kabisa vitendo vya uhalifu na tutoe tupongeze kwa jeshi la polisi kwani tulipotoa taarifa imetufikia kwa wakati, na imekuwa vema kwamba baada ya kufanya nani vizuri jeshi la polisi limetuwahi mapema na kuja kuwashughulikia kwa haraka. Wananchi tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Isiwe kwamba mwananchi anapopata tukio, anapopata taarifa kwamba kuna uhalifu katika eneo lake, basi iwe jukumu letu sisi wananchi kushirikiana naye na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Na kwa kuwa jeshi la polisi linakuja kwa haraka sana, basi itakuwa vyema kutokomeza kabisa uhalifu katika maeneo yetu. Hilo ni kazi yetu ya kila siku. Ni jukumu la wananchi, ni jukumu letu sisi wa serikali kuhakikisha kabisa tunautokomeza uhalifu katika maeneo yetu.
Hata hivyo, Kamanda Bulimba amesema operesheni ya kuwasaka majambazi watatu waliokimbia na silaha inaendelea.
Tutakuwa na msalie mtume kwa watu wanaojihusisha na vitendo hivi. Ndio maana nikasema nguvu ya askari polisi anayoitumia eneo la tukio ni kulingana na nguvu aliyoipata pale. Kwa hiyo usishangae na baadaye tukakwambia tumefanya nini. Inategemea na huyo mhalifu anafanya nini, kwa sababu tunakemea vitendo vya kihalifu.
Kutoka jijini Mwanza, ni Jonathan.